Leo tuliungana katika kamati kama tatu, kwa maana ya kamati ya bajeti, kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti, pamoja na kamati ya kudumu ya ustawi na maendeleo ya jamii. Leo tumepata semina kubwa ambayo sisi kama wabunge tumeweza kujifunza mambo mbalimbali, lakini kikubwa tulikuwa tunapata taarifa jinsi wadau wanavyoona Tanzania tunavyoweza kama serikali inavyoweza kupanga bajeti, na sisi kama wabunge ambao ni washauri wakuu wa serikali kuona ni bajeti zetu namna gani zinavyopangwa, jinsi wenzetu wanavyozitizama kwa upande mwingine, lakini kuona taasisi za kimataifa kama UNICEF wanavyoweza kuiona bajeti yetu inavyokwenda na kuweza kushauri nini cha kufanya. Kikubwa zaidi tumeweza kuona jinsi bajeti yetu inavyogawanywa, lakini vile vile wamejaribu kutuelewesha na kuona jinsi gani nchi zingine zinavyofanya. Kwa mfano kwenye bajeti za huduma, yani bajeti za huduma za jamii, masuala ya afya, masuala ya elimu, ni kiasi gani cha bajeti ambacho tunakitenga, na kutengwa huku kwa bajeti kuna manufaa vipi kwa nchi yetu na nini tukifanye ili tuweze kuhakikisha kwamba serikali inatenga bajeti ya kutosha katika sekta ambazo tunaziona ni muhimu kwa maendeleo ya nchi. Kwa kweli UNICEF wamefanya kazi kubwa, na kikubwa walikuwa wanatuonyesha sisi kama wadau wakubwa kwamba kama nchi, pamoja na kwamba tunaweza tukawekeza kwenye miundombinu na vitu vingine, ni lazima tuwekeze kwenye mtaji wa binadamu, yani human capital. Na tunatakiwa tuanze kuwekeza kuanzia mwanzo, kwa maana ya kuangalia watoto, tutenge budget ambayo inatuonyesha ni kiasi gani tunakwenda kutoa huduma za jamii na hasa kwa watoto, kwa maana ya kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 4 na miaka 4 mpaka miaka 18. Ni jinsi gani sisi kama wabunge tuishauri serikali kwa maana ya kutenga budget ya kutosha, kwa maana ya kupeleka elimu, kupeleka huduma za jamii na kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu nzuri ya kutosha. Lakini vile vile katika mjadala huu liliibuka swala jingine la mimba za utotoni ambalo waheshimiwa wabunge wameliongea, na sasa hivi kama mnavyofahamu kwamba serikali inafanya kazi ya kukusanya maoni ya wadau mbalimbali ikiwa inatupelekea katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kutunga sheria ya kumlinda mtoto, na moja ya sheria, achana na sheria ya mtoto, lakini sheria ya ndoa, kwa maana kwamba watoto sasa wa kike wasiweze kuolewa chini ya miaka 18, waweze kuolewa wakiwa na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, kwa sababu watafiti wamekuwa wakitueleza kwamba mtoto anapofikisha miaka 18 sasa anakuwa na uwezo wa kujitathmini, kuchukua maamuzi na kuweza kuchukua maamuzi kwa maana ya kuona kipi ni kizuri, kipi ni kibaya, na anaweza kaamua kuolewa au kutokuolewa. Lakini sisi kama wadau mbalimbali tumekuwa na mawazo tofauti. Wengine wanasema hata miaka 18 haitoshi, wengine wanasema miaka 18 ni mingi, wengine wanasema mila na desturi, dini na zenyewe zina viashiria vyake ambavyo vinapelekea mtoto anaweza kaolewa akiwa na umri ambao anatosha kuweza kulea familia. Sasa tumekuwa na mawazo tofauti, lakini kwa umoja wetu tumeona kabisa kwamba mtoto lazima alindwe, hilo halina ubishi, lakini vile vile mtoto lazima apewe elimu, kwa maana ya kupewa elimu ikiwa ni pamoja na elimu ya uzazi, kujitambua kwamba yeye ni mtoto, kupata mimba za utotoni ni athari mbaya kwake, lakini vile vile anaweza akasubiri mpaka pale anapotimiza umri mkubwa aweze kuchanganua mambo, kujua mazuri na mabaya, kisha basi aweze kuolewa. Kwa hiyo kwa kifupi tunawashukuru sana UNICEF, wametupa semina nzuri kwa kweli, wametupa taarifa za kwetu sisi wenyewe, tumeziona taarifa ambazo sisi wenyewe tunazifanyia kazi, lakini sisi wenyewe ndio tuna wajibu wa kwenda kufanya mabadiliko na kuishauri serikali kuhakikisha kwamba mama na mtoto na hasa watoto wadogo wanalindwa kwa ajili ya kizazi cha baadaye na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi kama nchi inakuwa na human resource capital au inakuwa na human capital nzuri kwa baadaye, kwa sababu mnaweza mkawa na taifa la watu ambao wamedumaa, taifa ambao la watu ambao hawana elimu bora, lakini tukijiandaa mapema watoto wetu tukawapa elimu nzuri, lishe bora, tukaondoa ile hali ya udumavu, tukawapa elimu nzuri, tukapeleka huduma nzuri za jamii, basi tutakuwa tunajenga taifa zuri, taifa ambalo lina afya, taifa ambalo lina watu wenye weledi na kuweza kuhakikisha kwamba tunaendesha nchi yetu vizuri. Tunapozungumzia ubora wa elimu ni jambo pana, kwamba mtoto anatakiwa aandaliwe vizuri. Kwanza aandaliwe kabla hajazaliwa. Mtoto anatakiwa aandaliwe akiwa tumboni. Mtoto anatakiwa aandaliwe akiwa amezaliwa, sasa kwa maana ya lishe na kwa maana ya kumkuza, na anapotimia umri fulani basi aweze kupewa elimu bora. Tukiwa na weledi wa kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri katika maeneo hayo, Hatutakuwa na ile hali ya kutoa adhabu ambazo ni adhabu za kunyanyasa watoto, kupiga viboko, adhabu kali ambazo hazina maana yoyote. Nadhani tukijiandaa vizuri katika elimu, hatutakuwa na ule unyanyasaji wa watoto. Kwa hiyo hata kweli mashuleni tumeona kwamba watoto wanapata adhabu kali. Mtoto kwa mfano ana udumavu, uelewa wake ni mdogo, unamchapa na viboko, kesho kesho kutwa hawezi kuipenda shule. Kwa hiyo tunadhani kuna haja kubwa ya kujiandaa kwa mapana yake, na sasa hivi Wizara ya Elimu inaendelea na mtaala mpya wa elimu. Nadhani hili nalo wanaliangalia pamoja na adhabu, ikiwa na mambo mengine ambayo yanaweza kuwekeza au kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu bora na elimu safi.